Sisi tumelipa kila gharama inayostahili. Mimi nasema nimelipa gharama. Nchi hii nimelipa gharama. Mimi nimekwenda lock up mara 150 kwa ajili ya watu. Mimi nimelipa gharama kabisa. Nchi hii mimi nimelipa gharama. Na sitajuta kwa watoto wangu kwamba sikulipa gharama. Na hata kuna saa nikifikiria kuiacha nikiangalia watoto, nasema ngoja niendelee. Hatugombani sisi na hawa maafande wadogo wadogo. Mimi nimekuja hapa kumsema Samia. Samia sio anti, ni rais wa nchi man. Samia sio shosti, ni rais wa nchi. Tumekuja hapa kumsengenya Samia mbele ya polisi, kusema Samia hafai. Tumekuja hapa kumsengenya Majaliwa mbele ya polisi, kusema hafai, wanatakiwa kuwa jela. Alafu wewe unasikiliza mkutano mbali, mwanaume mzima unaogopa mtendaji. Kampeni dera wa baba. Mama, kama mme wako ni miongoni mwa wanaume wanaogopa balozi wa CCM ama mtendaji wa kata anasikilizia mkutano mbali, chukua dera kampe, kampe na kipekecho. Tunakuwa na jamii ya watu aina gani? Tunashindaje haya matatizo kama hofu ndio imetutawala? Mwenyekiti Mbowe amefanya kazi miaka 32. Mbowe anakosa nini? Mbowe anakosa nini? Alafu hapa ndo nyumbani, hapa ndo kwetu. Watu wengi mmekuja, lakini unaona hivi. Woga, hofu. Na CCM wanasoma hii hali. Ndio maana wanafanya kila. Nimeona leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pumbavu yule. Anaenda anaita watu wapumbavu, mpumbavu mwenyewe. Watu wanaandamana kwa madai ya msingi. Huyu ni mkuu wa mkoa anayelipwa kodi kwa ajili ya, analipwa mshahara kwa kodi yetu. Anaenda anaita wananchi wapumbavu leo. Wewe Chalamila mpumbavu mwenyewe. Hawa watu gani? Viongozi wa serikali wanatukanaje watu? Kiongozi wa serikali anatukanaje watu? Mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya usalama ya mkoa. Anatakiwa yeye anapokwenda kwa wananchi anajua ameenda kwa mabosi wake, yeye ni mtumishi. Alafu huyu Ruwasi anakwenda kutukana watu. Ni kwa sababu wanaosoma usoni mwenu. Nyewe wananchi mngekuwa kama mimi, katiba mpya mngepata jana. Mna mbunge kazi yake kupiga makofi. Nilimwona mimi kwenye sherehe ya Mwenge anaposti posti picha. Nikasema huyu ana akili mtoto huyu. Ukiona mpaka leo moto unatembezwa barabarani, moto, moto, Mwenge ni moto. Moto unatembezwa barabarani. Alafu waziri mkuu akaja hapa kupokea moto. Maafande hawa wanakesha, wanalinda moto. Sisi ni machizi nyie. Nakwambia sisi ni machizi. Sisi kama umeelewa. People, hebu niambie, askari anaamrishwa akalinde moto. Moto, peoples. Anakuja waziri mkuu na ndege ya serikali na delegation, anakuja kuuzindua moto. RPC na mkuu wa mkoa anakuja kupigia saluti moto. Maafande, afande nini? Mwenge, moto, moto. Hivi, unajua nyinyi, sikiliza. Utakuja kufanyika utafiti nchi tukiwa tupo. Utafiti utasema hivi, kuna wakati Tanzania iliongozwa na machizi na Watanzania walikuwa machizi. Moto. Unakuta afande wanakimbiza moto. Ni moto. Kuna vijana walitaka kupita nao Arusha. Sana wale. Nilisikia tu ni taarifa habari niko Dodoma. Arusha. Jeshi la polisi limezuia jaribio la kutaka kuiba mwenge wa uhuru. Nilijisikia vibaya ile zuio kutokea. Na wale wapiganaji kila nikienda mahali huwa wanatangaza, jamani, wale masela kama mko hapa, naomba niwajue kwa sababu nawaheshimu sana. Na siku wa mwenge mkiupata kwa bahati mbaya, mteja nipo.
Nimesema sio kuiba, mkipata kwa bahati mbaya. Mimi sitaki makesi, nimechoka na makesi. Basi ni wote kwa ndugu yangu. Wewe Kilawila, nimesema kwa bahati mbaya. Mkipata, sababu fikiria. Unatumia bilioni 5 kutoa mwenge da, unafika hapa, waziri mkuu anatoka Dodoma, anakuja na ndege ya serikali ya watu 60. Analindwa. Anakuja mkuu wa mkoa ya kanda kaskazini, wanatumia magari na watoto wanaambiwa wasiende shule, na nyie mnachangishwa fedha na mnaenda kujipanga barabarani na vimatawi hivi. Machizi sisi. Ukiona bado nchi hii moto wa uoni unatakiwa kwenda kwenye makumbusho na nyie mnaenda kushabikia, sisi hatuko sawa sawa. Na unagundua ama ni chakula tunachokula ama ni elimu tuliopo. Ndugu zangu, nasema hivi, tuna uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mtaa, na kuna daftari la kudumu la kuandikisha wapiga kura. Wangapi watatimiza, wangapi hawajatimiza miaka 18 na watatimiza miaka 18 mwezi wa 9? Wote mkajiandikishe. Wale ambao wamepoteza kitambulisho cha kupigia kura, ukajiandikishe. Yule ambaye ulikuwa unaishi na umehamia hapa, nenda karekebisha taarifa zako uweze kuwa mpiga kura hapa. Yule ambaye kitambulisho chako kimevunjika, umeelewa, ama kilipotea, nenda karekebisha taarifa zako kwenye kituo cha kupigia kura. Maana yake ni kwamba lazima tujiandikishe kwa wingi kuelekea 2025, lakini mshiriki siasa kuanzia sasa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.